Ona ũhoro wa mathibitarĩ maitũ nĩ tũrahoya nginya ũteithio, tũteithĩrĩrio ithuĩ na mbeca cia gĩthomo, ena mbeca cia maĩ. Ũguo gũkũ gwitũ nĩ tũramwĩta tondũ twĩna thĩna wa bara iria ikwamĩte. Ũguo gũkũ nĩ tũrenda intervention ya thirikari. Nĩ tũĩ ũhoro wa thibitarĩ, ũhoro wa ndagĩtarĩ wothe nĩ wa county, no tondũ rĩu nĩ gũkĩremire.
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter, na wale wabunge na viongozi wa Central Kenya ama ukipenda mlima wameinua mikono juu sasa, wakasema rais, usipotutembelea sisi tumefika mwisho, tumejaribu imetushinda. Na mpenzi mtazamaji, wamesurrender na hatimaye wamemkaribisha rais. Ni hivi tu majuzi ambapo rais ametembea pale, lakini kabla hajatembea already walikuwa wameshaanza kuinua mkono, na pengine ndio rais amesikia kilio chao akatembea pale mlimani. Lakini mpenzi mtazamaji, wanasema Mswahili anasema shingo haipiti kichwa, na Rais William Ruto hatimaye ametembea pale mlimani. Tutaendelea kukuupdate ni nini kilitukia, lakini kwanza turuhusu tukuweke hiyo video mpenzi mtazamaji ya anajiita Faith Gitau, MP pale Central, anasema Nyandarua na Mount Kenya tumeachwa nyuma, maendeleo tumejaribu imetushinda. Lakini kitu ambacho nataka mpenzi mtazamaji tuzungumzie kwanza, chukua simu yako tupige support kwa kudial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124, usubscribe, ushare, ucomment, alafu to the returning subscriber, thank you very much. Mpenzi mtazamaji, kulingana na katiba ya Kenya, kuna mtu mahali alisema ya kwamba you cannot rule somebody who is okay. Mtu ambaye ameshiba hauwezi ukamuongoza, mtu ambaye ana pesa hauwezi ukamuongoza, mtu ambaye anajiweza huwezi ukamuongoza. Kwa hivyo for you to rule anybody, ensure ya kwamba umefinyilia huyo mtu ili wakati unataka kitu chochote kutoka kwake anasema yes sir. Ukitaka kumtuma, unakumbuka mpenzi mtazamaji, tukiwa wadogo pale, wakati kuna tajiri fulani, mtoto wa tajiri alikuwa pale na mandazi mawili pale, alikuwa anatuambia nikimbilie kitu fulani, nikimbilie maji ya kunywa, unakimbia, na usipokimbia ujue wewe hautakula ile kapisi kadogo kama mandazi, hata kama alikuwa ameonjaonja kidogo. Kama ni switi alikuwa nayo analamba kidogo, anakuonjesha, lakini unashukuru kwa sababu at least umepata. Kwa hivyo ni strategy ambayo kisiasa, mpenzi mtazamaji, hutengenezwa ya kwamba ensure umeoppress watu ili ya kwamba unapotaka wafanye kitu unahakikisha kwamba for example, mpenzi mtazamaji, mtu haezi akaenda maandamano street akiwa anajua jioni nitalipa nyumba, jioni nitakula. Kwa hivyo mtu kama huyo chochote unasema anakubaliana nacho. Lakini back to the story, mpenzi mtazamaji, story ya devolution ni kwamba kitu kama health, kwa sababu Faith anasema, MP Faith anasema ya kwamba stima tunahitaji ukuje ututengeneze stima, tunahitaji ukuje utengeneze hospitali zetu, tunahitaji ukuje ufungue masomo, tunahitaji, tunahitaji, tunahitaji. Na kwa sababu tumeona wewe ni mzuri, umetengeneza mabarabara ya mahali pengine, rais, sisi tumeshindwa na hatuwezi bila wewe. Kuja Mount Kenya tutengenezee barabara, tutengenezee elimu na hali kadhalika. Lakini mpenzi mtazamaji, unajiuliza the work of devolution ni gani? Kwa sababu ikiwa sasa rais popote atakapoenda, kuna video tulikuwa tumekuwekea Ledama akizungumzia swala hili ya kwamba ikiwa rais atakuwa akingojewa, kwa mfano sasa amengojewa pale mlimani, ametembea, yes, ikiwa sasa atakuwa anangojewa pale ili maendeleo yafanyike, atatembea maeneo gani? Atatembea villages ngapi? Mpenzi mtazamaji, ni swali tu tunajiuliza hapa, wewe ndio utatuandikia comment pale. Sasa wanalilia rais, lakini ingekuwa ni devolution, na kuna mtu alikuja akasema one man one vote one shilling, ya kwamba taifa la Kenya devolution ipewe pesa zake, ya kwamba badala ya rais kungojewangwa tu ati tunangoja rais ile siku atatembea ndio barabara itatengenezwa, wakati rais atatembea ndio masomo watoto watasoma, wakati rais atatembea. Je, mpenzi mtazamaji, bado tunafaa kukua kwa katika ile hali ama tunafaa kuwa tunajua ya kwamba the status ya Kenya mahali imefika ni ya kwamba ikiwa tunasema health ni devolved function, inabidi ikuwe devolved na pesa ipeanwe pale. So hii malilio ambayo mpenzi mtazamaji tuseme Faith, MP Faith analialia ama anamlilia rais, je, inafaa kuweko ama ni siasa tu? Mpenzi mtazamaji, ni strategy ya kuensure ya kwamba una control watu ama rais anatoa wapi pesa ambazo pengine Faith anasema rais?
Amesema ana pesa na akamkaribisha pale. Na watu wa mlimani, mpenzi mtazamaji, ikiwa mtu hatakuwa serikalini kwa mfano, kwa sababu kuna watu ambao huchagua kuwa opposition. For example, you can decide you are not happy with the leadership. Je, does it mean hawatapata maendeleo, hawatasaidiwa, hawatajengewa shule? Ni nini itazuia mtu kuwa na uhuru wa kusema mimi napenda hiki na sipendi hiki? Lakini tukiruhusu devolution ifanye kazi yake, kuna magavana ambao wako pale Central Province, kuna magavana ambao wako Western Kenya, kuna magavana ambao wako Nyanza. Kwa nini wasifanye kazi ya devolution jinsi ambavyo, mpenzi mtazamaji, inatakikana? Naitwa Ikuwa Wang'ang'ana, hapa ni PAP TV. Mpenzi mtazamaji, subscribe to our channel, comment, share, alafu mambo yanakuwa yako safi kabisa. Kama unahitaji kutusupport zaidi, mpenzi mtazamaji, chukua simu yako, dial *802#, account 845124, alafu mambo yatakuwa yako safi kabisa. Alafu tuandikie Faith Kitau, MP Faith anasema ya kwamba taifa la Kenya, Mount Kenya tumeshindwa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuandikie pale utuambie, je, rais anafaa kukuja maeneo fulani ambayo pengine atakaribishwa? Kwa sababu kuna mahali rais anafaa kutembea kila mahali, lakini kuna watu ambao pengine hawatakuwa ndani ya serikali. Does it mean watu hao hawafai kupata maendeleo? Ama Kenya tunapozungumza, kwa sababu kuna video tulikuwekea pale na tukasema so long as Raila Odinga ako ndani ya serikali hakuna opposition na hakuna, wanasema taifa liko united, lakini Raila Odinga anapojiondoa. Lakini nataka tujiulize, mpenzi mtazamaji, wale ambao hawako ndani ya serikali wanafaa kupata maendeleo na kwa namna gani? Ni sheria gani inafaa kuwapelekea maendeleo? Na ndiposa watu wanazungumzia mambo na devolution. For example, health. Faith anasema ya kwamba sisi hatujapata maendeleo, barabara ni mbovu, masomo ni mabovu na hali kadhalika. Lakini mpenzi mtazamaji, let assume devolution ilikuwa inafanya kazi, huyu mtu angekuwa analialia hivi ama ingekuwaje? Mpenzi mtazamaji, subscribe, comment, share. Wacha tupatane kwa the next video. Naitwa Ikuwa Wang'ang'ana, hapa ni PAP TV.